Na bila shaka kuwa mtawa ni wito, si jambo la kujaribu, aidha unayo ama hauna. Mtazamaji, unafahamu kuwa aliyekuwa makamu wa rais wa pili katika taifa la Kenya, huenda wengi mtasema ni rais mstaafu Daniel Arap Moi ndiye aliyekuwa makamu wa rais wa pili katika taifa la Kenya, lakini kuna shujaa mmoja kwa jina Joseph Murumbi aliyehudumu kama makamu wa rais kwa muda wa miezi 4 pekee. Marehemu Murumbi ambaye mabaki yake yapo katika bustani ya City hapa jijini Nairobi kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Ni Kwambua na taarifa hiyo kwa kina.
Ni eneo hili la bustani ya City ambapo baadhi ya viongozi waliongoza miaka nyingi iliyopita walizikwa, akiwemo aliyekuwa makamu wa rais Mzee Jomo Kenyatta, Joseph Murumbi na aliyekuwa mshauri wake wa kisiasa Pio Gama Pinto. Lakini Wakenya wengi wamfahamu jamaa huyu aliyekuwa makamu wa pili chini ya uongozi wa hayati Mzee Jomo Kenyatta kwa muda wa miezi 4 pekee.
Watu wengi huwa wanakuja wakiniuliza Joseph Murumbi ni nani, lakini hawajui kama alikuwa second vice president wa Kenya.
Miaka 10 baada ya Joseph Murumbi kuaga, mkewe Sheila Murumbi aliaga na kuzikwa kando yake, ndiposa tuna makaburi haya mawili. Lakini miaka 25 iliyopita bado Wakenya wengi hawajui kwamba Joseph Murumbi alikuwa naibu wake Rais Kenyatta ambaye alikuwa rais wa kwanza wa Kenya. Tangu uhuru taifa hili limekuwa na makamu 10 chini ya marais tofauti na naibu mmoja. Joseph Murumbi ni kati ya manaibu walioongoza kwa muda mdogo zaidi pamoja na Josephat Karanja aliyehudumu kwa miezi 14, Musalia Mudavadi aliyehudumu kwa muda wa miezi 2 na Oginga Odinga aliyehudumu kwa miezi 4.
The second vice president was Moi.
Makamu wa rais wa Kenya wa pili alikuwa ni Mwai Kibaki.
Tarehe 3 mwezi Mei mwaka 1966, Joseph Murumbi alijipata katika uongozi wa taifa la Kenya chini ya uongozi wa Jomo Kenyatta kabla ya kujiuzulu baada ya miezi 4 na kuridhiwa na rais wa pili wa taifa la Kenya Toroitich arap Moi. Historia yake imesalia katika jumba la makavazi la National Archives lililoko hapa jijini Nairobi, ambako alikusanya zaidi ya vitabu 50,000. Zaidi ya 8,000 ya vitabu hivyo viliandikwa kabla ya miaka 1900 na vifaa vingine ambavyo Joseph Murumbi aliunda kwa mapenzi yake ya sanaa.
The material culture which he collected all over Africa.
Vyote hivi vilikusanywa hapa mwaka 1990 baada ya kifo chake kwa kumbukumbu zake. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.